Kwa mara nyingine tunamshukuru Mola Subhanahu wa Ta'ala aliyetuwezesha kujumuika katika nyumba kama hii tukufu miongoni mwa nyumba zake kwa ajili ya kuhuisha munasaba kama huu wa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumuomba kama alivyotujumuisha hapa atujumuishe katika al-Firdaus al-A'la pamoja na al-Habib al-A'zam sallallahu alaihi wasallam, innahu waliyu dhalika wal-qadiru alayhi. Ahibati fillah, al-Haqq subhanahu wa ta'ala anatuambia laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, hakika mnacho kiigizo chema kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallama. Yoyote yule ambaye kwamba tataka kufaulu katika upande wowote wa kimaisha amwige Rasulullah sallallahu alaihi wasallama, kwa sababu hakuna mwalimu aliyekuwa mzuri zaidi yake, hakuna amiri jeshi zaidi yake, hakuna kiongozi zaidi yake. Anayeshika bendera na kuongoza ni Al-Habib Al-A'zam sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Tunapokuwa katika majalis yake, huwa ni fursa kufikisha kwa umma yanayomhusu na yale ambayo kwamba ameyafunza Rasulullah sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na daia siku zote anakuwa ibnu waqtihi, ni yule anaenda na wakati wake, anaangalia fiqhul waqt linalohitajika katika zama kama zile. Ikiwa kuna maradhi ayakague, kisha tafute dawa nzuri inayonasibiana katika kutibu maradhi kama yale. Sote tunakubaliana kuwa tumekaribiwa kuingiliwa na kipindi cha uchaguzi. Hili ndo swala ambalo kwamba limeshughulisha umma katika kila upande. Ukienda kwenye mabaraza ya kahawa linalozungumziwa ni hilo, ndani ya majumba linalozungumziwa ni hilo, katika kila upande. Nini manhaj alotuachia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam katika swala kama hili? Mfumo, mwongozo. Kunapozungumziwa uongozi, alichotufundisha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kama alivyopokea al-Imam ad-Dailami katika Musnadul Firdaus kutoka kwa Abu Bakra, anasema Mtume sallallahu alaihi wasallama, kaifama takunu yuwalla alaikum, na katika riwaya nyingine a'malukum ummalukum, kaifama takunu yuwalla alaikum. A'malukum, amali zenu, ummalukum, ndio viongozi wenu. Kaifama takunu, vile mtakavyokuwa, yuwalla alaikum, ndivyo mtakavyopewa kiongozi. Yani hali yetu kama umma, mafungamano yetu na Mola Subhanahu wa Ta'ala yakiwa mazuri, bila shaka na kiongozi tutakayepewa atakuwa ni mzuri. Na ikiwa ni kinyume, kama alivyotaja al-Imam al-Alusi akifasiri aya Mola, wakadhalika nuwalli ba'd adh-dhalimina ba'dha, wakiwa na wanaongozwa wana mafungamano maovu na Mola, Mwenyezi Mungu atawaonja kuwapa kiongozi ambaye kwamba atawapa mitihani. Kwa hivyo hili Ni muhimu sana tulizingatie. Nasema hivi kwa sababu mara nyingi kukizungumziwa kadhia kama hii huwa tunakimbilia kunyosha vidole kwa wanaotuongoza na kuwamiminia tuhuma. Al-Imam Abu Nuaim Al-Asfahani katika Hilyatul Awliya anapokea al-Hadith al-Qudusi, maneno mazito sana kutoka kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Anasema Allah, ana Allah malikul muluk qulubul muluki biyadi fa inil ibadu ata'uni ja'altu quluba mulukihim alayhim birra'fati warahma wa inil ibadu asawni ja'altu quluba mulukihim alayhim bishiddati wan-niqma fasamuhum su'al adhab. Amemaliza kila kitu Mola Subhanahu wa Ta'ala katika al-Hadith al-Qudsi. Asema ana Allah, mimi ndiye nani? Allah, malikul muluk, mfalme wa wafalme. Ikiwa kuna viongozi huku ulimwenguni, basi kiongozi mkubwa zaidi, mfalme wa wafalme ni nani? Al-Haqq Subhanahu wa Ta'ala. Tu'ti al-mulka man tasha wa tanzi'u al-mulka wa tu'izzu wa tudhillu. Anaweka watu katika viti nani? Hii ndio akida yetu. Kama una wasiwasi na hilo, nenda kaangalie imani yako. Lakini anayepeana ufalme, anayepokonya ufalme, anayedhalilisha, anayenyanyua ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo sema mimi ndiye Allah Malikul Muluk, kisha sema qulubul muluki biyadi, nyoyo za viongozi zipo katika uweza wangu. Asema fa inil ibadu ata'uni, pindi waja watanitii, ja'altu quluba mulukihim alaihim birrafati warahma, pindi waja watanitii nitafanya nyoyo za viongozi wao ziwe na huruma na wao. Na kinyume chake asema wa inil ibadu asawni, pindi waja wataniasi, ja'altu quluba mulukihim alaihim bishiddati wannikma, nitazifanya nyoyo za viongozi wao ziwe nzito na wao. Fasamuhum su'al adhab, watawapa adhabu kali. Akamalizia Alhaqu subhanahu wa ta'ala katika alhadith alqudsi akituambia fala tashtaghilu bisabbil muluk, musijishughulishe na kutukana viongozi. Haya ndo mafunzo ya Mola subhanahu wa ta'ala. Badala kukaa mabarazani tukaanza kutukana waziri fulani ni hivi, sijui mkuu wa mkoa fulani ni hivi, sijui raisi, mfalme ni hivi. Asema fala tashtaghilu bisabbil muluk, msijishughulishe na kutukana viongozi. Taibu ya Rabbi, tufanye nini? Tupe suluhisho. Anamalizia kwa kusema walakin tubu ilayya u'atifhum alaykum, rudini kwangu, leteni tauba, suluhisheni hali zenu, ilaka mafungamano yenu na Mola wenu yawe mazuri mazuri. Walakin tubu ilayya u'atifhum alaykum, nitawafanya viongozi wenu wawe na huruma na nyinyi. Huu ndio ufupisho wa nini? Kaifa ma takunu yuwalla alaykum, ama a'malukum ummalukum. Kwa hivyo hali ama suluhisho kubwa ni hali tutakayokuwa nayo sisi na Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, vile tutakavyojiweka. Maanake leo tukisema tunataka hali ya uchumi itengee, Arrazaq ni nani? Leo tukisema tuna shida, tuna dhiki, tuna majanga, anayeondoa dhiki na shida ni nani? Kwa hivyo yote yale ambayo kwamba tunayatarajia, masdari wa kuyatatua ni Mola Subhanahu wa Ta'ala. Wale viongozi wetu wamewekwa ni sababu. Kwa hivyo sisi twende kwa mwenyewe moja kwa moja, tutengeze hali yetu ili afanye nyoyo zao laini katika kuamiliana na sisi. Mtume sallallahu alaihi wasallama alipoingia katika mji wa Madina, Maneno ya mwanzo kabisa aliyosema, alisema ya ayuhan nas afshu salam, enyi watu enezeni amani. Na hapa mara nyingi tunakosea, Tunafasiri ya ayuhan nas afshu salam, toleaneni salamu. Haitoshi, hakuna chochote kitakachopatikana bila amani. Kwa hivyo tudumishe amani katika miji yetu, tujaribu kujihifadhi na kujikinga, tufikie kile alichokitaka kwetu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kuwa waumini waliokamilika katika imani zao, kama ilivyokuja katika hadithi iliyopokewa na Imam al-Bukhari kutoka kwa Sayyidina Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma, asema almuslimu man salima almuslimuna min lisanihi wa yadihi, Muislamu aliyekamilika katika Uislamu wake ni mwenye sifa mbili hizi, man salima almuslimuna, na katika riwaya Imam Ahmad katika Musnad, man salima an-nasu ni yule ambaye kwamba watu watasalimika min lisanihi, kutokana na ulimi wake, wa yadihi, na mkono wake. Yani usitukane watu, usichafue mkono wako kwa damu. An yaslama lisanuka min adh-dham wa yaduka min ad-dam. Ukiweza kutimiza haya mambo mawili kwa shahada ya Mtume, wewe umefikia daraja ya almuslimu, Muislamu aliyekamilika katika Uislamu wake. Na kwa sababu katika zama za mwisho Mtume ashatueleza satakunu fitan kaqta'i al-layli al-mudlim yusbihu ar-rajulu mu'mina wa yumsi kafira wa yumsi mu'mina wa yusbihu kafira. Habari ashazieleza kitambo Rasulullah akituambia yabiu dinahu bi'aradin min ad-dunya qalil. Zitafika zama mtu anaingiliwa asubuhi mu'min, ikifika jioni kafir, anaingiliwa na jioni kafiri, ikifika asubuhi mu'min, yuko tayari kuuza dini yake kwa thamani chache. Kisha Mtume swalla salam akatupa nasiha gani? Vipi tutaamiliana na zama kama hizo ili tusalimike? Mtume akasema fakasiru fihi qisiyakum waqatti'u awtarakum wadribu bisuyufikum alhijara. Utaka kusalimika katika zama kama hizo, asema fakasiru fihi qisiyakum, kwanza zivunjeni zile uta zenu inayotumika kurusha mshale, Vunja kabisa. Waqatti'u awtarakum, ile kamba inaunganisha pande mbili, kata kabisa. Kisha panga, wadribu bisuyufikum alhijara, mapanga yenu yapigeni na mawe. Yani kwa maana sahau kitu chaitwa silaha. Usikubali mkono wako ukachafuka kwa damu. Bali katika hadithi nyingine Mtume swalla sallam asema faman istata'a an yattakhidha sayfan min khashab falyaf'al, anayeweza kuwa na upanga wa mbao afanye. Nini maana upanga wa mbao? Ina maana usikate mtu, usimwage damu ya mtu, udumishe amani. Namalizia. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sayati ala nnasi zamanu, zitawajilia watu zama, yukhayyaru fihi ar-rajulu baina al-ajzi wal-fujur, mtu atachagulishwa kati ya ajz na fujur. Ajz huwezani, umeshindwa, muoga, Alafu fujur, uovu, kumwaga damu, kufanya uharibifu na ufisadi. Kuna vitu viwili vya Mtume asema kutakuja zama mtu atachagulishwa kati ya viwili, yani ili uwe ni mwana mume ama jana dume, basi uwe ni mtu wa kuvuruga vuruga, ni mtu wa kutandika tandika, ni mtu wa kumwaga mwaga damu. Ikiwa hukufanya hivyo utaitwa, kwa kule kwetu tunasema sopsopo, yani mtu ambaye kwa mwoga mwoga, hajifaifai, uanze kutoa aibu sasa katika jamii. Sasa chaguo lako kama alivyoelekeza Rasul sallallahu alaihi wasallam, hakutuacha hivi hivi, tarakana ala almahajjati albayda. Ya Rasulullah, tufanye nini inapokuwa ni kuchagua moja kati ya haya mambo mawili? Asema fa in adrakta dhalik, ukizipata zama kama hizo, fakhtari alajza ala alfujur, chagua huku huku kushindwa huku, acha uitwe majina 100 katika jamii, lakini usikubali mkono wako uchafuke kwa damu, Usikubali ulimi wako uchafuke kwa matusi. Asema fakhtari alajza ala alfujur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala upitishe inshallah uchaguzi kwa amani.
Mwenyezi Mungu atudumishie amani katika miji yetu, awahifadhi viongozi wetu, ahifadhi wazee wetu, baraka zetu, awape umri na afya, tutamata na uwepo wao daima, na mashekhe zetu walioko mbele hapa, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala zidi kuwakunjulia vifua vyao, awape umri na afya, innahu waliyu dhalika walqadiru alayhi. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.